The Lord. Kwa hivyo somo la leo, kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kifungu ni cha 5. Ningependa kusoma hicho kifungu pamoja na kuangalia kingine kitabu hicho hicho, kifungu ni cha 7, maana yana mambo ambayo yanatufaa sisi kama Wakristo siku ya leo. Na yote tunaelekea kwa ajili ya jukumu la kanisa kufanya dedication ya watoto. Na sio watoto pekee, kuna vitu vingi tunaweza kufanya, vyote ambavyo Mungu ametupa kama kanisa kutekeleza. Kwa hivyo tusome kwa pamoja. Nasoma kitabu cha Kiswahili, Biblia ya Kiswahili, kifungu cha 5 kuanzia mstari wa kwanza, alafu tusome all the way to mstari wa 5. Chapter 5 from verse 1 to verse 5. Wacha nianze kusoma. Maandiko yasema hivi: yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuweko hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye. Nanyi mwajivuna, wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hili. Kwa maana kweli nisipokuwepo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha mhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo. Katika jina la Baba wetu Yesu, Bwana wetu Yesu, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu, pamoja na uweza wa Bwana wetu Yesu Kristo, kumtolea shetani mtu huyu, ili mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana. Praise the Lord. Ndugu zanguni, kifungu cha 5 kimeanza na habari ya kutatanisha sana. Eti kumetokea jambo, kizungu inaitwa adultery, jambo la zinaa. Kumeingiliana mwanaume na mwanamke kwa njia ambayo isiyofaa. Ni njia gani hii? Mwanamume ameoana na mke wa babake. Jambo hili kawaida tukilifikiria ni la kushangaza sana na halifai hata kusemwa, maana ni dhambi kubwa. Lakini ni vizuri tujiingize katika akili ya Wakorintho, tuulizane ni nini hicho kilichowafanya jambo kama hili, badala ya kulikana na kusurutisha, that is the word, wakalipongeza na wakalifurahia. What is the meaning? Why did this happen, watu wa Mungu? And I think I have an answer. Praise the Lord. Kitabu chote ungekisoma cha Wakorintho ni watu ambao walijisifu kuwa wako huru, wamewekwa huru na Yesu Kristo, na zaidi ya hayo walifurahia kuwa wako na Roho Mtakatifu ndani yao. Kwa hivyo chukua hilo jambo la huru na kazi ya Roho Mtakatifu na uweke hapa palipo na neno hili. Ilikuwaje pakatokea zinaa ya namna hii? The answer is simple. Yule ndugu aliokoka alipokuja kanisani, tena akabatizwa, akawa ndugu kati ya Yesu Kristo. Na kisha babake nyumbani, sijui akaoa mke wa pili, akaoa mke wa tatu. Na kumbuka baba yake si muumini, babake si Mkristo, lakini mke wake awe wa pili, awe wa tatu, awe wa nne, akaokoka akaja kanisani. Walipopatana pale, yule ndugu na yule dada ambao wanafaa kuitana mama na mwana, praise the Lord, wakasema wako huru ndani ya Yesu Kristo. Si tunasoma katika maandiko ya Bwana, yeyote aliye ndani ya Yesu Kristo amekuwa huru, praise the Lord, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Kwa hivyo wakadhania kuwa wale wote ambao sio Wakristo, maana hawajaokoka, basi wamekata, wameharibu hizo hao mahusiano. They are no longer children of their unbelieving parents. They are no longer wives of their unbelieving partners. In Christ Jesus, they have been made free. In Christ Jesus, wakaamini, wakipatana pale kanisani, they have been made free. Kwa hivyo kijana akaona he no longer has jukumu kwa baba yake ambaye hajaokoka, na mwanamke akaona hana jukumu kwa mume ambaye hajaokoka. Na maana tafsiri hiyo wakaona ni kama ya roho, wakachukuana, wakaoana. Lile kanisa lililokuwa kando lilipoona haya likafurahia, likasema, tazama uhuru tulionao ndani ya Yesu Tazama ufunuo tumepokea kwa Roho. Na wakashangilia hilo tendo, wakalishangilia sana. Hawakuanza wakiwa watu waovu, hapana. Palikuwa a process of thinking that brought a man and his mother, however stepmother, together. When Paul heard these words, aliudhika sana. Hebu consider this. Tunaambiwa verse 2, nanyi mwajivuna wala hamkusikitika. Again, nanyi mwajivuna kama kanisa, wala hamkusikitishwa na hilo tendo, ili kwamba huyo mtu aondolewe kati yenu.